Karibu msikilizaji na mdau wa Simulizi Club katika riwaya yetu mpya inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0658564341. Simulizi Club unaweza ukatupata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube, Instagram na mitandao mingineyo. Kupitia nambari ya simu tunapatikana kwa 0743217523. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Sasa karibu msikilizaji, tuianze sehemu ya kwanza kabisa ya riwaya yetu mpya inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu, mwandishi akiwa ni Bahati Mwamba. Majira ya saa 6:30 mchana ilikuwa ni muda sahihi kwa Zongo kuwauliza wenzake juu ya jambo lililompa shaka. Aliwatizama wenzake wawili waliokuwa wameijaza sebule yake yenye samani zenye usasa usiosimulika. Alikuna kichwa chake kisicho na nywele hata ya kuzugia, yaani kilikuwa kichwa dongo kile. Hivi kati yenu hapa kuna Mkatoliki? Aliwatizama wageni wake baada ya kuwauliza hilo swali. Weka sawa swali lako, Mkatoliki kivipi? Mmoja wa wageni wake aliuliza huku akiwa amekaza macho yake juu ya paji la uso wa mwenyeji wake. Alikuwa akitazama mchoro wa jicho la mamba kwenye paji la uso wa Zongo. Namaanisha nani miongoni mwenu ni muumini wa dhehebu la Roman Catholic? Zongo akafafanua swali lake kwa wageni wake wawili. Oh, unataka kutudhihaki eh? Kwa hiyo kwa huu mwili wangu unaona nastahili kuingia nyumba ya ibada kweli? Jamaa aliyekuwa ameomba ufafanuzi aliongea huku akigeuza geuza mikono yake ili kuwaonesha wenzake michoro ya nyoka na mwanamke aliye uchi ilivyopamba mikono yake na sehemu nyingine za mwili wake. Sijamaanisha hivyo Bwana Jongo. Niliuliza kwa wote kwa sababu ukiacha haya maisha yetu ya sasa, huko nyuma mliwahi kuwa na maisha mengine? Zongo alifafanua kwa mara nyingine. Mimi nimewahi kuwa muumini wa hilo dhehebu, lakini ni wakati wa utoto wangu, yaani kabla sijabalehe. Jamaa aliyekuwa kimya muda mrefu hatimaye alipata kujibu huku akiwatizama wenzake kwa zamu. Macho yake yaliisha kuliona tabasamu adimu mdomoni mwa Zongo. Unaona sasa, Jongo, ulitaka kunikatisha tamaa, kumbe Dunda anaweza kunisaidia, Zongo alisema huku akicheka kikwasikwasi. Aliporidhika na cheko lake, akaokota pande la sigara kubwa lililokuwa kitezoni na kulipachika mdomoni. Akachukua kiberiti cha gesi na kuliwasha. Akavuta funda moja na kupeperusha moshi mwingi hewani kiasi cha kuziba uso wake na moshi huo. Hii sigara ni zao la Thailand. Huwa inaniweka sawa sana nikiwa na jambo zito kichwani mwangu. Zongo aliisifu sigara yake ya bei kubwa, sigara ambayo ilifupishwa jina la kuitwa siga ili kuitofautisha na sigara nyingine za 100 na 200, yaani zile sigara za bei che. Bila shaka unaweza kuwa unakumbuka baadhi ya mambo kuhusu Ukatoliki, Zongo alisema huku akivuta funda la moshi wa sigara na kubugia wote kabla ya kutoa kwa njia ya pua na mdomoni. Niliacha kuhudhuria misa tangu ningali na miaka 12. Sasa ni zaidi ya miaka 24 sasa. Sijui yanayoendelea huko kanisani. Mengi nimeshasahau, Dunda alijibu huku akikaa sawa kwenye sofa. Sidhani kama utakuwa umesahau kila kitu, Zongo alimwambia huku mikono yake ikijitahidi kuzima moto wa siga. Alikuwa tayari ameridhika na kiasi alichokuwa tayari amekivuta. Kuna kitu inabidi ujaribu kukumbuka ili tujaribu kuona namna mambo yalivyo hivi sasa. Alinyamaza kidogo na kukunja uso wake, kisha akatizama chini. Wenzake walijua hiyo ni ishara ya jambo zito na lenye kuhitaji majibu ya haraka, si jambo la kuwekewa mzaha hata kidogo. Walikaa vema kusikia jambo hilo. Hivi mtu anapoenda kuungama na kutubu huwa anafanya mambo gani? Zongo alimuuliza Dunda. Wakati huo ilikuwa unaingizwa chumba maalum kwa ajili ya kutubu au kupokea sakramenti. Humo ndani anayeweza kukusikia ni padre pekee ambaye huwa wanaamini ni kama hakimu kwa wakati huo. Sharti pekee ndani ya kitubio ni kwamba lazima useme ukweli wa mabaya yote uliyoyafanya Na padri naye hatakiwi kusema lolote alilolisikia wakati ukisujudu. Mnakuwa wawili tu ndani ya kitubio na Mungu anasimama kati yenu. Uliotubu baada ya hapo unakuwa mtu mpya, kwa kuwa wanaamini Mungu kapokea ombi la msamaha wako na amekusamehe. Uishi kama mtu uliyezaliwa upya bila kutenda dhambi. Dunda alijibu kwa kadiri anavyokumbuka. Kwenye hicho kitubio kila mmoja anaweza kuingia au? Zongo alihoji tena. Kama unahisi dhambi zako zimekuelemea na unahitaji kutubu, basi sakramenti ni muhimu kwako. Lakini mara nyingi wanaotubu ni watu waliofanya makubwa sana, walioua, kulawiti, kubaka na aina nyingine za matukio ya aina hiyo. Dunda alijibu. Kwa hiyo tuseme wenye dhambi kubwa kubwa, si ndio? Zongo akaongeza. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Majuto ya nafsi yako ndiyo yatakayokufanya uende kutubu. Yaani yale uliyofanya na matokeo yake ni moyo wako kukosa amani. Basi unaweza kutubu na kuweka nadhiri ya kutokurudia makosa. Dunda alijibu kwa mara nyingine. Naona unastahili kufungua kanisa lako utuhutubie wakosaji. Jongo alidhihaki huku akimalizia na cheko la kifedhuli, cheko la kujilazimisha. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kutubu utasema kila kitu kinachotuhusu, eh? Yaani kuanzia anasa zetu, biashara zetu, kuvunja ndoa za watu, kuua, sio? Zongo aliendelea kuhoji bila kujali mzaha wa Jongo. Kama nimekwenda kuitafuta nafasi hiyo kwa ridhaa yangu, ni lazima niseme kila kitu bila kuficha. Pale ndani huwa wanasema unaongea na Mungu moja kwa moja, na padre anakuwa kama shahidi kwenye mazungumzo hayo, shahidi na mwongozaji wa sala ya toba. Dunda alijibu. Ukapita ukimya mfupi, huku Zongo akiwa bado anatizama chini. Wenzake waliweka macho yao kwenye kichwa chake kilichokuwa kinang'aa mithili ya lami iliyomwagiwa mafuta ya moto. Basi ndugu zangu, kuna jambo haliko sawa hadi dakika hii ninavyozungumza. Zongo aliongea huku akiinua kichwa chake na kuwatizama wenzake kwa macho yake makali. Unamaanisha nini? Kuna yeyote anatishia usalama wetu? Jongo aliuliza kwa wasiwasi. Hivyo ndivyo ilivyo, Zongo alijibu. Nadhani usizunguke sana, weka jambo hadharani tujue tunachezaje huo mchezo, Dunda alisema kwa sauti ya kusisitiza alichokitamka. Muda mfupi uliopita kuna mtu wetu muhimu sana alikuwa anaungama huko. Ina maana si mtu wetu tena na siri zetu zipo kwa padre. Do, tatizo kubwa hili, Dunda aliongea kwa sauti ndogo. Ni nani huyo aliyeamua kutushushia nyundo ya kichwa? Jongo alihoji huku utulivu ukiwa mdogo kwenye sofa aliyokalia. Huyo ni Jimmy, Zongo aliwaambia. Jimmy? Huyu msanii Jimmy? Au kuna Jimmy mwingine? Jongo alitokwa na maswali mfululizo. Kwenye malipo yetu hakuna jina jingine la Jimmy zaidi ya Jimmy Masauti, Zongo alijibu kwa sauti tulivu sana. Kwanza ni pengo kubwa, pia ni tatizo kubwa sana liko mbele yetu, Dunda alisema huku akiinuka sofani, akasimama na kujishika kiuno kwa mikono yake miwili. Hofu yangu ni kubwa kuliko mdhaniavyo, Dunda alisema. Inabidi tumuwahi kabla jua halijazama au yamesalimiana na Mungu wake, Jongo alisema huku akikuna kichwa chake. Linaweza kuwa ni suluhisho la muda mfupi sana. Tunahitaji kutafakari upya kuhusu yeye na kile alichokifanya, Dunda alisema. Lakini si ulisema padre huwa hawasemi popote? Ina maana siri yake ipo mikono salama. Yeye tukimuondoa inabaki kuwa ni salama yetu, Zongo alisema huku akimtazama Dunda. Mpo kwenye biashara ya muda mrefu, lakini naona bado hamjui njia ya baba yetu. Mapadre sio watu wa kuamini kabisa. Wanatumiwa na mifumo ya serikali kutoa taarifa muhimu za ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Wao huwa ni watu muhimu sana kwenye ukusanyaji wa taarifa za majasusi wao walioko nchi mbalimbali. Inakuwa rahisi kwao kukusanya kwa sababu ni watakatifu, wanaingia nchi yoyote hapa duniani bila ya kupingwa. Huko nje majasusi nao hukutana nao kama watu watiifu waliomjua Mungu. Hatupaswi kuamini kama siri kubwa kama hiyo inaweza kuwa sehemu salama. Siri hiyo huwa inatafutwa na vyombo vya usalama kwa udi na uvumba. Kitu pekee cha kuomba kwa sasa ni huyo padre asiwe kwenye mfumo, kitu ambacho hatuwezi kubashiri. Dunda alitoa habari mbaya masikioni kwa wenzake. Kwa hiyo kwenye orodha ya kifo tunamweka na huyo padre? Jongo alihoji. Suluhisho la muda mfupi ni kuhakikisha tunajua watu wote waliokuwa karibu na Jimmy kwa siku za hivi karibuni.
Naamini hajafanya maamuzi hayo bila kumshirikisha mtu wake wa karibu. Huyo mtu tunamhitaji pia, na ikiwezekana tumpate mtu aliyemshauri kwenda kutubu, kisha tutaanza na kuwaondoa watu wake wote, na yeye mwenyewe itabidi awe wa mwisho. Dunda aliweka mpango. Kwa nini awe wa mwisho? Hastahili kuiona kesho huyo mbwa. Jongo aliongea kwa ghadhabu. Hakupenda mawazo ya Dunda. Cool white boy, cool. Zongo alimtuliza Jongo kwa kumuita jina ambalo hupenda kujiita na akiitwa hujisikia amani kabisa ndani ya moyo wake. Jongo alipenda kujiita White Boy kwa sababu ya kuishi sana nchi za Amerika Kusini na kaskazini mwa Ulaya. Huko kote alikuwa ni mtu wa matukio ya ajabu ajabu, huku akiwa ni miongoni mwa Waafrika wachache ambao walikuwa wamejiunga na mtandao wa genge la uhalifu na uuzaji wa dawa za kulevya nchini Brazil na nchini Colombia. Aliamua kurudi nchini Tanzania kwenye nchi yake ambayo ni nchi mama, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wahalifu wa genge hilo ambao walikuwa wakitafutwa kwa kutekeleza mauaji ya kiongozi mkubwa wa jeshi la polisi nchini Brazil. Ukimuita White Boy, mara zote aliishia kujiona kama mshindi na mtukutu katikati ya watu wa korofi, na hilo lilimfanya jihisi ni shujaa sana hata mbele ya wenzake. Mara zote alijivunia matukio yake mabaya katika nchi za watu. Zongo na Dunda waliishi naye kwa namna hiyo. Kila alipokuwa kwenye hasira au mawazo mabaya, wenzake walimshusha kwa kumuita hilo jina. Naam, White Boy ilikuwa ni dawa nzuri ya akili chafu ya Jongo. Tunahitaji kuwa na mpango mzuri sana kabla ya kumwaga damu, Dunda alisema huku akipiga hatua moja na kukaa kwenye sofa alilokuwa amekalia awali. Akainua mguu wake wa kulia na kuuweka juu ya mguu wake wa kushoto, akaegemea sofa na mikono yake akaifumbata kifuani. Tukimuua siku ya leo ambayo ni siku yake muhimu baada ya kutubu, itaamsha hisia nyingi kwa watu na kila mmoja atasema lake. Hilo si wazo zuri hata chembe. Ni wazo ambalo linaweza kutuletea matokeo mabaya tofauti na tulivyowaza. Tunatakiwa kuweka mambo sawa kabla ya kuchukua uhai wa mtu yeyote aliye kwenye mnyororo wetu. Jambo kubwa zaidi ni kwamba Jimmy ni msanii mkubwa hapa nchini, na si hapa tu, hata nje ya nchi huyu jamaa anakubalika sana. Kitendo cha yeye kwenda kanisani kutubu ni uamsho kwetu. Hatujui alikuwa na nani, nani alimshauri, paparazi gani alinusa habari hizo, aliongozana na nani kwenda kanisani. Maswali ni mengi na hatuna majibu yake. Kwa hiyo tusikurupuke. Awe sikiliza, huyo tunamuua, kisha tunawaziba midomo vibandiko wote ambao huwa tunawalipa kutuvujishia taarifa zao na kulinda upande wetu. Sioni haja ya kuzunguka sana na jambo hili. Jongo alipendekeza awezavyo. Ingelikuwa kwa hongo za polisi au vibandiko kama unavyowaita ni suluhisho, basi sasa hivi ungelikuwa unakula zako bata huko Colombia au Brazil. Licha ya kuwahonga mapolisi wa huko Colombia, lakini bado uliwindwa ili ukamatwe na polisi wasiohongeka. Brazil pia hali ikawa ni vile vile. Ngoja nikwambie, polisi haaminike hata chembe. Anajali maslahi yake kuliko yako. Anaweza kukufichia siri yako endapo mabosi wake hawajamgusa, yaani yupo salama. Siku akiguswa kwenye maslahi yake ya kazi, hataweza kukufichia siri, na akiweza wenzio watamlazimisha aiseme na atasema tu. Dunda alimpasha swahiba wake. Kwa hiyo tufanye nini? Zongo alihoji. Twende naye kwa umakini sana. Kwanza inatupasa kutumia mbinu yetu ya siku zote, kumtisha ili aendelee kuwa pamoja na sisi angalau kwa muda wa nusu mwaka. Nusu mwaka? Unachekesha sana mzee. Huoni huo ni muda sahihi kwa vibandiko kututia kwenye anga zao? Kumbukeni tuna mzigo mkubwa unaingia leo jioni, na hesabu zetu za kwanza zilimtegemea Jimmy na timu yake. Mnahisi tunaweza kuusambaza baada ya kumuua? Na mnajua polisi na vitengo vingine vinatumia nguvu gani kujua kilicho nyuma ya mauaji yake? Mnahisi katika timu yake hakuna atakayeunguza utambi na moto ukatuakia? Dunda alinyamaza kidogo ili kuruhusu hoja zake mujarabu ziwaingie wenzake, kisha akaendelea. Yule ni mtu maarufu aliyezishika hisia za watu. Akifa kifo tata, ni lazima hasira za watu zitaielemea serikali, na nina uhakika mkubwa hawa vibandiko tunaoamudu hawatashirikishwa katika hili, na watatoka watu haswa, na tutajikuta tunatumia nguvu kubwa kuwadhibiti. Hapo tutakutana na matokeo ya pande mbili.
Tunaweza kuishinda hiyo vita ila tukabaki masikini, au tukashindwa vita na kuishia nyuma ya nondo au kaburini kabisa. Mpo tayari kutekenya mitambo ya mabomu bila kujiandaa? Dunda alimaliza kwa swali. Lakini tuna watu wazito sana serikalini, hawezi kutulinda? Jongo alihoji. Hao watu wazito wanatuchekea kwa sababu wananufaika sana na sisi na hakuna tishio lolote kwa upande wa vyeo vyao. Siku wakihisi au kugundua tunataka kuwachafua kwa uzembe wetu, watatumia mamlaka yao kutuangamiza na watabaki huru na kupokea pesa nyingine kutoka kwa wengine, Dunda alijibu. Ah, ila kama kweli hivi, Zongo alikubaliana na Dunda. Jongo alikaa kimya bila kusema neno. White boy, Dunda aliita. Jongo akainua kichwa na kumtazama. Leo jioni Jimmy atakuwa na onyesho huko Kahama. Nenda umfuate na uhakikishe unaanza kwanza kuongea na meneja wake. Muulize kuhusu hili lililotokea. Kisha hakikisha unaongea na Jimmy mwenyewe. Na kuhusu yeye sikuchagulii la kumwambia. Dunda alitoa maelezo yake. Yeah, upo sahihi kwa hilo, na kwa kuwa muda huu ni saa 11 kasoro, inabidi uondoke ili angalau saa 3 usiku ikukute huko Shinyanga. Tumia ndege yako ya kukodi. Sisi tunaenda kufuatilia mzigo wetu Bagamoyo na tutakutana hapo kesho mapema. Zongo alisema hayo na kuinuka kwenye sofa akaelekea chumbani kwake, na muda mfupi baadaye alirejea na simu kubwa iliyojaa kiganjani kwake. Tunamweka sawa kamanda, ili tusikutane na matatizo njiani, alisema huku akibofya namba kwenye simu hiyo ambayo ni maalum kwa kuondoa rekodi za mawasiliano punde baada ya mawasiliano. Aliongea kwa dakika 3 baada ya simu yake kuunganishwa na yule ambaye alimhitaji. Kila kitu kipo kama tulivyopanga. Kila mmoja ajiandae kushika jukumu lake, Zongo aliwaambia wenzake, na dakika chache baadaye nyumba ilikuwa nyeupe na ukimya ukachukua hatamu. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ya riwaya yetu mpya hii inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Endelea kutufuatilia Simulizi Club kupitia YouTube, Facebook na mitandao mingineyo kwa jina hilo, na tukutane katika sehemu ya pili ya riwaya hii inayoitwa Njia ya Damu.